Ni wazi kwamba timu mbalimbali hivi sasa zikiwemo za hapa nyumbani nchini Tanzania zimeanza mchakato wa kuangalia namna ya kuboresha vikosi vyao kupitia kwa mabenchi ya ufundi walionayo, hasa ni kwa sababu timu zimesalia na michezo michache na ligi inaelekea ukingoni, na huenda timu zikaanza michakato hiyo mbalimbali kwa kuanza mazungumzo na baadhi ya nyota wanaotaka watue kwenye vilabu vyao, ikiwa ni pamoja na baadhi ya mapungufu waliyoshuhudia kwenye msimu kupitia ripoti za makocha. Kupitia kwenye klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, na wenyewe pia wapo kwenye mchakato wa kuhakikisha kwamba wanafanya marekebisho ya kikosi chao kwa kuongeza nyota wengine, huku pia kuna baadhi watapunguzwa. Hii inakuja kipindi hichi ambacho Simba wanataka kuimarika zaidi kuelekea kwenye michuano ya kimataifa msimu ujao, lakini pia kuelekea kwenye ligi kuu ya hapa nyumbani nchini Tanzania, ambayo katika msimu huu ninaweza kusema kwamba hawajawa katika kiwango cha miaka ama misimu minne iliyopita, ambayo wamefanikiwa kutoa makombe ya ligi kuu misimu hiyo yote, licha ya kwamba Simba waliondolewa kwenye hatua ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kuangukia kombe la shirikisho, wengi wakiamini kama wangesogea mbele zaidi ya hatua ya robo finali, lakini haikuwa hivyo. Huku pia baadhi ya wadau na wachambuzi wa soka wakishauri kikosi hicho kinapaswa kufanyiwa marekebisho makubwa ili kujiandaa vyema katika ushindani wa msimu ujao kwenye klabu bingwa barani Afrika. Mpaka hivi sasa Simba wanashika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi ya NBC wakiwa na alama zipatazo 49. Wanaoongoza mavinara ni Young Africans ambao kabla ya kucheza mchezo wa hii leo wanazo alama zipatazo 57, ikiwa ni tofauti ya alama 8 dhidi yao na wenzao kwa maana ya Simba, lakini wenyewe watacheza dhidi ya Dodoma Jiji. Sijajua ni matokeo ya aina gani, licha ya takwimu zinaonyesha kwamba Young Africans hakuwahi kupata matokeo kunako uwanja wa Jamhuri dhidi ya Dodoma, ambako walitoka suluhu ya 0-0 katika mchezo waliocheza Jamhuri. Lakini kumbukumbu zinarudisha nyuma, mchezo waliocheza Arusha Sheikh Amri Abeid ilikuwa ni 3-1, lakini Mkapa ikawa ni 4-0, magoli 8 yakifungwa katikati yao katika mchezo huo. Simba katika kuhakikisha kwamba wanaendelea kujiandaa, kujiimarisha na kujiweka sawa kuelekea kwenye msimu ujao, lakini kuwa sawa pia kwenye msimu ujao, na katika eneo la ushambuliaji ambalo limeonekana kuwa na tatizo ama eneo la upachikaji wa mabao, Simba anatajwa kuwa kwenye mazungumzo na striker wa Asante Kotoko ya Ghana, Frank Mbele Etoga mwenye uraia wa Cameroon. Striker huyo mwenye umri wa miaka 20 mpaka sasa amefunga mabao 19 kwenye ligi ya Ghana, akiwa ndo kinara wa mabao katika ligi hiyo. Amekuwa akitajwa mara kadhaa kuhusiana na uhitajio ama kuhitajika kwake na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hii nayo pia imekuwa ni miongoni mwa taarifa ambazo zimekuwepo, kwa maana kwenye uwezo mkubwa wa mazungumzo, lakini pia kuelekea ama kueleza kile ambacho wengi wamekuwa kikitafasiri kama sehemu mojawapo ya ukweli kuhusiana na mchezaji huyo. Lakini kwa kiasi kikubwa pia bado mazungumzo yanaendelea na hatua ambazo amefikia mpaka hivi sasa ni za mazungumzo, na ufahamu kwamba bado haijaruhusiwa rasmi kuanza mazungumzo. Simba wapo pia kwenye mpango wa kuamua hatima ya washambuliaji wao wawili, Meddie Kagere pamoja na Chris Kope Mutshimba Mugalu. Wengine wanataka mmoja kati yao wasalie na wengine wakitaka wote waachwe. Hofu kubwa ipo juu ya Kagere ambaye wanahofu huenda akajiunga na Young Africans au Azam pindi ambako wataamua kuachana naye rasmi. Kama ambavyo umesikia, mapumziko ambayo amepewa Bernard Morrison nayo pia yanatia shaka, kwa maana mkataba wake unamalizika mwezi Agosti mwaka huu na huenda pia akajiunga na klabu yake ya zamani kwa maana ya Young Africans. Hayo ni miongoni mwa yale ambayo tumeyapata na tukaona ni vyema kukujuza, lakini ufahamu kuhusiana na Simba kuwa kwenye mazungumzo na mchezaji kutoka kwenye ligi ya Ghana mwenye uraia wa Cameroon ambaye ana miaka 20 akiwa amefunga mabao 19 mpaka hivi sasa akiwa ndo kinara wa ligi yao huko. Simba wameanza mazungumzo hayo, kikubwa ni kuhakikisha kwamba wanarekebisha eneo lao la ushambuliaji ambao msimu huu linaonekana kutokufanya ama lijafanya vizuri sana, licha ya kwamba kwa siku za hivi karibuni mchezaji kama Kibu Dennis ambaye hakuwa katika uzuri sana katika kuanza katika msimu, lakini tukitazama mwendelezo wake kwa hivi sasa katika michezo minne ameweka magoli 4. Ukitazama kwenye mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup ama FA dhidi ya Pamba Ambako ametinga hatua ya nusu finali, aliweka goli moja kambani, na hivyo utaona ni mwendelezo ambao amekuwa nao ni mzuri kuanzia kwenye mchezo dhidi ya Namungo, Ruvu Shooting, lakini pia mchezo aliocheza katika uwanja Benjamin Mkapa kwa mara nyingine tena akiweka kambani goli lingine, na hii pia ikitengeneza na ikiashiria kwamba wanaelekea ama wako uzuri kuweza kuhakikisha kila kitu kwa upande wao inakwenda sawa bin sawili. Yote kwa yote, hakikisha unaniandikia maoni yako hapa, niko tayari kuyasoma kadiri ambavyo umekwisha kuniandikia moja kwa moja.